Mtazamaji wa Maximum TV, kwa muda huu bwana, nadhani mnafahamu kile ambacho kinaendelea juu ya Hawa. Mtazamaji wa Maximum TV, kama kawaida leo hii tumekuletea mrejesho wa Hawa, ambapo Hawa bwana yupo kwangu na hapa ni kwangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ameingia bafuni kuwa ani aendelee kujikanda, na kumbuka kwamba tulishampeleka hospitalini ili mradi tuweze kujua hali yake inaendeleaje. Hawa, si ungetoa hicho kitambaa kidogo hivi kirudishe juu, ujikande hadi uso wote kabisa, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inaendelea. Hawa sasa hivi niko naye toka juzi jana, na leo hii yupo hapa kwangu. Kwa hiyo kwa pamoja tunaendelea kuangalia namna gani anakaa sawa. Kwa sasa hivi hapa tunataka tuwaonyeshe namna ambavyo anaendelea. Ukimtazama usoni kwake, tumepata matibabu, amehudumiwa kitabibu hospitali. Baada ya hapo akawa amepewa dawa na vitu vingine, baadhi kuna sindano na nini. Kwa hiyo akawa anatumia ndani ya hizi siku tatu, uvimbe umeisha, umebakia mdomoni tu kwa hapa mbele kama ambavyo unamuona kwa sasa hivi hapa. Kile ambacho anakifanya Hawa ni kwamba anaona kama hawai kupona. Kwa hiyo utamwona asubuhi yuko bafuni anajikanda, wakati wote achemsha maji yake ya moto anajikanda, lakini pia mchana anajikanda, jioni anaweza akajikanda hata mara mbili, na maji ni ya moto kama ambavyo unaona hapo. Kwa hiyo anachokifanya, anachemsha maji yake, anahifadhi kwenye chupa, inakuwa ya moto kabisa, anakuja bafuni kujikanda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu anaendelea vizuri, ingawa siku ile nimemchukua usiku wake alikuwa anaumwa sana mpaka ikafikia hatua sasa ikabidi tuhangaike tuone kwamba namna gani tunaweza tukalisolve hili. Tutegemea kwamba baada ya ule usiku basi tunaweza ka relax, asubuhi yake nipeleke hospitalini, lakini hali ilikuwa mbaya. Tukaangalia huduma ya kwanza, basi akawa amepata dawa na nini, anaendelea vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi tunataka tukwambie ni kwamba Hawa anaendelea vizuri na afya yake inazidi kuwa nzuri kama ambavyo unamuona. Ukitazama machoni Hawa, waonyeshe kidogo, macho yake yameshasafika. Angalia jicho ambalo lilikuwa limejaa rangi nyekundu kabisa, lakini sasa hivi rangi imebakia kwa mbali sana. Hilo ni jicho la kulia. Lakini pia ukimtazama usoni kwenye upande huo tena wa kulia ambao ulikuwa umevimba kupita kiasi, sasa hivi afadhali, kilichobakia ni mdomoni tu ambavyo ndo sasa hivi anapambana kuna ndi. Hawa waonyeshe kidogo huku waweze kuona japo kidogo. Yeah. Angalia hapo sasa hivi. Kwa sasa hivi hapo kilichobakia ni lips tu kubwa ya juu, hiyo ndio imevimba. Lakini upande wa kule umeisha. Waonyeshe, geuka hivi kidogo. Unaona upande wote uvimbe umeisha, umebakia kwa mbali sana. Kwa hiyo ndani ya siku tatu anapata huduma, anashinda hapa nyumbani, analala hapa pa, anakula hapa pa, anaoga hapa pa, anafanya huduma zote za kibinadamu hapa hapa kwangu, ili mradi tu awe sawa. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Lakini pia usiku huu wa leo hii, wakati watu ama Watanzania wakiendelea na maombolezo ya kumwaga rais wetu mpendwa, Rais Magufuli ambaye alifariki dunia tarehe 17. Najua tu wameshaenda nali Dodoma, si ndio? Na sasa hivi nina hakika kabisa mwili ushafika Dodoma. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, sisi tunaondoka na Hawa sasa hivi hapa moja kwa moja paka Mwanza, wakati tukiendelea kurusha matukio ya msiba kutokea sehemu zote ikiwafuatia Dodoma, lakini pia na sehemu zinazoendelea paka Mwanza, lakini pia tutampeleka Hawa nyumbani kwao. Tumeona kwa sababu tunaenda hadi Mwanza, tukaamua tuende kwanza tukamtafute kule kwao ni wapi, wazazi wake wako wapi, na tutaonyesha hapa hapa kupitia Maximum TV. Mtaona hatua zake zote kabisa kwamba kumbe huyu ndo mama yake. Hata kama kutakuwa kuna taarifa nyingineyo tutajua kule kule. Kwa hiyo wakati tunaenda Mwanza kwa ajili ya kwenda kumzika rais wetu Magufuli, tutawapeleka pia na kwa kina Hawa tuweze kujua nyumbani kwao ni wapi, wazazi wake wako wapi, na kwa nini hawajamtafuta mwanao miaka mingi imepita, na ukweli upi ambao upo. Kwa hiyo kwa mfano paka Hawa wamefikia hatua akakubali tuende naye kwao, maana yake kwa 100% ni kwamba ana uhakika hajawahi kufanya kitu ambacho kipo tofauti. Kwa mfano kama Hawa angekuwa ameondoka nyumbani kwa kutoroka mwenyewe, alafu ametupa habari ambazo sio za ukweli, nina hakika kwa 100% kwamba lazima angekataa tuende naye kwao, kwa sababu tungejua ukweli. Lakini paka amefikia hatua akaamua tuende naye kwao, maana yake ni ukweli kabisa. Nilimwambia hivi juzi, Hawa, unachagua kipi? Tufanye nini ili mradi iwe sahihi kwako? Akaniambia kwamba Zahir, mimi nataka sasa hivi niende nyumbani.
Nimewamisi wazazi wangu, nataka niwaone, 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 natamani sana kuwaona. Nimewamisi miaka zaidi ya 12 imepita, sijawahi kuwaona. Sijui hali yao, sijui ni wazima ama wamekufa. Ndugu zangu niliokuwa nimezaliwa nao sijui ni wazima ama wamekufa. Nataka nijue mwaka 2021 nimebakia na wazazi gani? Baba yupo? Je, mama yupo? Je, ndugu zangu wote wapo? Kwa hiyo nataka niende nikapate baraka. Hata kama itatokea siku nimetamani kurudi Dar es Salaam, ninarudi nikiwa na baraka za wazazi. Kwa hiyo kwa pamoja tukawa tumelipitisha kama Team Maximum TV kwamba sasa Hawa tuondoke tuende moja kwa moja mpaka Mwanza. Kwa hiyo usiku huu, si ndio, tunafunga safari na tunajiandaa sasa hivi hapa tuende moja kwa moja mpaka Mwanza. Baada ya kufika Mwanza tutakwenda mpaka nyumbani kwao. Lakini pia ninataka niwape mrejesho wa kile kinachoendelea juu ya pesa ambazo zimechangishwa. Tunashukuru Mungu, watu wamejitolea kwa kasi sana na kuhakikisha wanaangalia namna gani Hawa anatakiwa asaidiwe. Kwa siku mbili zinalohia tatu, watu wamejichangisha shilingi 700,000, 700,000 ambazo nimemkabidhi sasa hivi Hawa. Tunakwenda kuonyesha pia sebleni wakati wa kumkabidhi mtaona kabisa, lakini pia tutazungumza naye, atatuambia kwa sasa hivi anajisikiaje. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV tujue namna gani ambavyo ana feel mpaka sasa hivi. Lakini kabla ya kufika mwisho tuzungumze naye hapa kidogo juu ya hivi anavyojikana. Hawa mama, pole, tunakuoji bafuni.
Poa. Asante.
Ehe, niambie unajisikiaje?
Sasa hivi kidogo afadhali, naendelea vizuri.
Si tumekuwa busy ya bwana. Toka siku zile kuacha hapa nyumbani hatuonekani, ni usiku wa manane kwa usiku wa manane. Lakini si umekaa vizuri kabisa, mazingira yako fresh kila kitu.
Ndio.
Na unafurahi kuwepo hapa.
Ndio.
Naona pia unafurahi kwa sababu nikirudi na kukuta ni mtu ambaye una furaha, unafanya mambo yako binafsi hapa, unaishi vizuri kabisa, hakuna tatizo la aina yoyote. Kwa hali ambayo ulikuwa nayo sasa hivi hapo, unahisi ni sehemu gani ambayo inakuuma sana usoni hapa?
Hapa kupabaki mdomoni tu.
Ah, imebakia tu mdomoni.
Eh.
Tunaona pia uvimbe umeshapungua. Jicho vipi alio?
Aliniuma.
Ila kasoro la damu tu kwa mbali.
Eh.
Kwa hiyo na huko ambapo ulikuwa unalialia unasema kwamba panauma sana kwenye taya
Sasa hivi hapa niume.
hapa kuuma.
Eh.
Aha. Unajisikiaje lakini sisi na wewe tukiongozana kwa pamoja kwenda Mwanza?
Najisikia furaha.
Kwa hiyo sasa hivi wewe jiandae, ukishajiandaa tuondoke zetu, au sio?
Haya.
Mtazamaji, endelea kuwa na sisi baada ya Hawa kuendelea kujikanda na nini, tutazungumza naye pia sebleni kidogo ili mradi tuweze kujua namna gani amejiandaa kwenda kuwaona wazazi wake. Endelea kuwa na sisi, tutakuletea live kabisa tukio la Hawa akiwa pamoja na wazazi wake kupitia hapa hapa Maximum TV. Kama Mungu atatubariki tutawakuta na tutawakuta sehemu ambapo wapo, basi na hakika, kwa sababu Hawa pia akasema hajasahau, nina hakika mambo yote yatakuwa sawa na kila kitu kitaenda vile ambavyo kimepangwa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV na hapa ni nyumbani kwa Zahir. Mtazamaji, sasa baada ya Hawa kujikanda huko bafuni, yes, tumerudi hapa sasa ambapo ni sebuleni. Tumekaa hapa wakati tunajiandaandaa kuweza kusafiri, nikaona nimkabidhi pesa mbele yenu. Hii hapa pesa inaonekana hapa. Hii pesa ni shilingi 700,000, si ndio? Ngoja nifungue kabisa. Ni shilingi 700,000 ambayo imechangishwa ndani ya siku mbili, si ndio? Imechangishwa ndani ya siku mbili ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hii pesa ni 700,000 kama ambavyo nimewaonyesha hapa. Ukitazama vizuri inaonekana hii pesa imechangishwa ndani ya siku mbili, yani juzi na jana. Yeah, juzi na jana na leo na siku ya tatu hii. Kwa hiyo baada ya hapo nimeona nimkabidhi Hawa. Nimemkabidhi kwa sababu tu aishikilie akijua kabisa kwamba hii pesa ni ya kwake, na watu ambao mnatazama vipindi vyetu kila siku mmekuwa mkijitolea sana kusaidia watu tofauti tofauti, na miongoni mwa vile ambavyo tumevipata ni kuhusiana na pesa hii ambayo imetoka kwa Samaria. Ishikilie. Ni 700,000 hiyo mama.
Asanteni sana. Nashukuru.
Hivi mara ya mwisho umeshika 700,000 lini? Hela kubwa ambayo ushawahi kuishika ni shilingi ngapi?
Laki.
Yaani hiyo hiyo toka umezaliwa hiyo mpaka leo hii.
Laki.
100,000. Ulipiga issue gani? Ulipiga issue gani mpaka ukaipata laki siku hiyo?
Nilipokuwa kule nilikuwa nacheza mchezo.
Ukapata 100,000. Ilikuwaje siku hiyo? Ilikuwa raha sana?
Ndio.
Siku ilisha haraka haraka au taratibu? Siku ilisha haraka haraka ama taratibu?
Nilisha haraka haraka.
Nafurahi sasa hivi watu wamekuchangia 700,000, kwa sababu hatukuwa nayo bwana. Hii pesa hii hata kama ukiamua kupanga unaweza ukapanga 300,000 ukalipia kodi ya miezi 6 kwa chumba cha shilingi 50,000, alafu ukanunua labda godoro lako, si ndio, labda na kitanda, ukaanza maisha hapo poa, lakini pia ukafanya hata biashara nyingine ndogo ndogo na maisha yako yakaendelea, ukiamua kuipangilia vizuri. Unanielewa? Kwa ni inawezekana kabisa. Kwa hiyo watu wamejichanga, wamekupatia kwa ajili yako. Unawaambia nini wale ambao wamekuchangia hii pesa?
Nawashukuru sana, wawe na moyo hiyo hiyo ya kusaidia watu.
Unaona? Lakini pia una furaha sasa kwa sababu leo hii usiku huu sasa hivi baada ya kumaliza mazungumzo unarudi nyumbani.
Na furaha, narudi nyumbani naenda kuona wazazi wangu, maana na miaka kibao sijawaona.
Hivi uliwaza nini? Maana nilijua tunamtafutia Hawa chumba aanze unakumbuka mara mwisho tuliongea hapa tukasema kwamba hapa tumtafutie tu Hawa chumba, alafu akae tumtafutie chumba, tumwekee godoro, kitanda na vitu vyake vyote vya ndani, alafu tumtafutie kazi awe anaifanya, afanye maisha yake. Lakini ukasema hapana, nataka nirudi nyumbani. Uliwaza nini?
Nimeona bora nirudi nyumbani nikapate kwanza baraka za wazazi, alafu ndo nije kutafuta tena maisha upya, nianze maisha upya.
Kumbe una plani za kurudi tena huko? Una plani za kurudi tena da?
Hata kama nikianza maisha kule kule, hata huku nikirudi tena, lakini niwe na baraka za wazazi. Wazazi wangu wajue nipo wapi, niwe nawasiliana nao.
Ushawahi kuichukia Dar es Salaam?
Ndio.
Ilikuwaje hiyo siku mpaka ukaichukia?
Matukio ambayo nayapata toka nije Dar es Salaam mimi sijawahi kuishi kwa raha. Yaani kila siku mimi mtu wa matatizo.
Lakini bado pia una ndoto za kurudi. Lakini pia bado una ndoto za kurudi Dar es Salaam.
Yeah.
Kinachokufanya paka utamani kurudi tena ni kitu gani? Kinachokufanya utamani kurudi tena Dar es Salaam ni kitu gani?
Kwa sasa hivi nitamani kurudi, nikirudi huku narudi naanza biashara, naanza.
Yaani nataka nijue kinachosababisha. Kwani kule biashara si pia zinafanyika mamangu?
Ndio.
Kwa nini sasa Dar es Salaam au Dar es Salaam ndo pambe tena?
Hamna. Hamna.
Kuna vitu unavipenda ndio maana hutaki kuondoka hapa eh? Kwa mfano ukienda kule nyumbani afu ukawakuta wazazi wako wakakwambia kwamba ubakie nyumbani, utawaambiaje?
Nitabaki hata kule nitaanza maisha.
Hauoni raha kukaa karibu na wazazi wako hata kama utakuta na maisha ya chini ya yote, lakini unajua kwamba babangu uko pale atanizika hata siku nikidondoka, mamangu uko pale atanizika hata nikidondoka, lakini bado una shauku ya kuwepo Dar es Salaam, unataka tu ukachukue baraka kule urudi. Hauoni kama raha ukikaa na wazazi kwa sababu miaka 11 haujaonekana, si ndio? Si umeondoka na miaka 9 mpaka sasa hizi na miaka 20, miaka kama 11 hivi haujaonekana nyumbani.
Kwanza nikienda nikikaa kule mamangu mwenyewe atafurahi. Ni bora nikaendelea na maisha kule.
Hiyo ni kwa wewe ambavyo ulikuwa unatamani, ama labda kwa sababu nimeongea mimi ndio maana unataka iwe hivyo? Kwa sababu ya wewe ndio unaitamani, yani wewe ndio umetamani kukaa kule ukafanya maisha ya kule, ama kwa sababu mimi ndio nimekushauri ndio maana ukaamua?
Ushauri wako mzuri.
Kwa sababu wana mimi nachoamini maisha ni popote, si ndio? Unaweza kukaa hapa na ukafunguka ukaendelea na maisha, si ndio? Lakini pia unaweza ukarudi nyumbani pia na bado maisha yakaendelea, kwa sababu Mwanza pia maisha ni rahisi, sio magumu, si ndio? Vyakula viko vingi kule, biashara ziko nyingi, maisha ya kila aina yapo, si ndio? Kwa hiyo ukiamua tu wewe kuwa vyovyote unavyotaka, popote unaweza. Unaweza kwa sababu ushakuwa mzoefu wa Dar es Salaam, ukawa umeandika historia, mimi nimeishi Dar es Salaam kwa miaka 11. Lakini pia nimekutana na mazingira haya na haya na haya. Hata kama siku uko kule, unaweza kuwa unachukua bidhaa za huko ambazo unazijua wewe, unauza kule, za kule unazileta huko, unakuwa mfanyabiashara wa kuzungusha hapo vipi?
Hapo poa.
Si poa?
Labda riziki yangu inaweza kuwa ipo kule.
Umeona eh? Sababu toka umekuja huko miaka 11 ni mateso. Hivi ishakuwa na furaha hata wiki nzima?
Hapana. Siku zote ni siku za huzuni.
Wakati wote.
Na katika hiyo miaka 11 sijafanya chochote cha maana.
Sasa ndio hivyo, kwa hiyo sijua labda hujaandikiwa hapo.
Yaani nikienjoy labda wiki, wiki nyingine mateso.
Na pako enjoy inakuaje? Yaani inakuaga kitu gani inasababisha pako na enjoy?
Yaani labda nafurahi wiki, wiki mateso, labda napigwa.
Ni kweli.
Hata nilipokuwa nakaa pale kwa mama nilikuwa najua labda kwa mama pale nilikuwa na enjoy, lakini na penyewe kuwepo na mateso mengine.
Tutajitahidi kuongea na watu waendelee kutuchangishia pesa, tukipata hata milioni 1 hivi, alafu ukawa labda umerudi nyumbani alafu ukawa sasa hivi una 700,000, ikapatikana hata labda 300,000, ukapata milioni 1, una uhakika hata ukienda nyumbani una uhakika kupanga chumba cha shilingi 50,000 kwa mwezi 300,000, alafu inabakia hiyo si 700,000, si ndio? Inabakia 400,000, si ndio? 400,000 labda ununua kitanda cha shilingi 100,000 na godoro la 100,000, alafu inabakia laki ngapi? 200,000. 200,000 jumlisha 300,000 inakuwa 500,000. Unafungua biashara kazuri tu kwa biashara chako, unapiga maisha na mambo yako yanaendelea kama kawaida, si ndio?
Ndio.
Lengo letu sisi natamani wewe utoke kwenye maisha haya ya huzuni, utoke kwenye maisha haya ya mateso, utoke. Wakati mwingine pia ukiwa unaiona Dar es Salaam unakuwa unakumbuka hata mateso yako na akili yako inakuwa haijakaa sawa, si ndio? Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunaungana na wewe, tunatoka hapa paka Mwanza. Yaani kilichosababisha paka mimi nikavutiwa zaidi kwenda kwenye mizunguko hii hususan hadi Mwanza paka kwenda kumzika rais ni kwa sababu yako wewe, si ndio? Baada ya kujua kwamba unateseka na ukaniambia juzi usiku kwamba bwana natamani kwenda nyumbani, natamani kwenda kuona wazazi, miaka mingi imepita, nikaona kibinadamu una kila sababu ya kwenda kuona wazazi wako, na ndio maana nikaona hili tulipitishe. Lakini kabla ya yote nikaona bora nikukabidhi pesa yako ambayo imechangishwa, uishikilie mwenyewe njia nzima. Unajua wakati mwingine pesa inakutuliza roho. Karoka anakuwa chepesi, si ndio? Hapa sasa hivi tunajiona tayari karoka ameshaachia.
Ndio.
Unajua hata ukikaa dirishani hivi unaweza kaita mayai, unajua eh? Si ndio?
Ndio.
Ukaita chochote unachotamani kula. Sasa mimi najua kuna vitu vingi unatamani kula, hela hii tayari ni ya kwako. Unaweza kusema ngoja nichukue 5,000 hapa ninunue kitu fulani. Unakula, si ndio? Kwa hiyo nimekukabidhi, lakini pia tutakuwa pamoja, tutakuwa mimi, wewe, Fabian Kisaka na Kalombo. Tunafunga safari kutokea Dar es Salaam muda huu. Baada ya kumaliza mazungumzo tunaenda zetu paka Mwanza. Kwa hiyo tuna uhakika paka kesho tutakuwa tupo huko, si ndio? Na tutawaonyesha watu tukio wazi kabisa jinsi ambavyo tunakuwa tunapita kutafuta kwenu mpaka utakapofika kwenu. Lakini unapakumbuka
Kwetu napajua kabisa.
hata sasa hivi ulivyokaa hapo unaiona picha ya nyumbani.
Ndio, kwetu napajua na nafurahi kwa kunipeleka nyumbani, maana bila wewe nisingeenda nyumbani.
Umeona?
Ningezidi kuteseka tu.
Eti mama yako ananipigia simu anasema Zahir njoo kuna ukweli. Nikamuuliza ukweli gani? Anajingatangata tu pale. Anataka nisimulie stories za uongo uongo.
Ungekuwepo na ukweli asingenifukuza, angekuita wewe, ungekuja pale kwa sababu wewe ndio uliomkabidhi mimi nikawa naishi naye. Angekuita wewe, angekuja pale angekwambia mapungufu yangu, ndio mngechukua maamuzi. Lakini hamna ukweli wowote kwa sababu angekuwepo hajakula hela zangu asingenifukuza. Nia yake ilikuwa anifukuze mimi, alikuwa anajua labda mimi nitarudi kule nilipotoka mwanzo ili apate nandi kisingizio aseme huyu alikuwepo tabia zake mbaya.
Alafu kuna kausemi kamoja nimeshakasikia anasema kwamba hivi kuna wakati mwingine hata muongo anasemaga ukweli. Unaamini hicho? Yaani usije ukamkaririsha mtu muongo ukaona kwamba wakati wote anasemaga uongo, wakati mwingine anasema ukweli. Kwa mfano, mtoto wake alisema hivi, alikuwa hakupendi wewe, lakini alimwambia mama yake ukweli mbele yako. Akamwambia kwamba wewe unajifanya una huruma, una huruma nini wakati umekula hela zake huyo, unakumbuka?
Ndiyo nakumbuka.
Alisemaje?
Mwanae siku alikuwa anagombana, akamwambia hivi, mimi nimemwonea huruma huyu kwa sababu nimeishi maisha magumu, ndio maana nimeamua kumsaidia. Mwanae akasema hivi, umeamua kumsaidia au unakula hela zake? Mama yake akasema mimi sijala hela ya mtoto hata 100. Kwanza huyu hawasaidiwi kwa kazi zao hizi, wanasaidiwa ni watu wengine wengine kama akina Fadina, walemavu. Lakini kwa mimi hapa siwezi kusaidiwa.
Sasa mbona sisi tumeshasaidia wengi na wanapata hela kubwa kuliko hata ya Fadina. Na wao walikuwa wako kwenye hizo mambo.
Ndio hivyo alivyosema mama. Na mimi nilipokuwa nakaa pale, mama aliponiambia mimi nilikuwa najua labda sisaidiwi. Sisaidiwi kitu chochote, nilikuwa najua mama ndo ananisaidia, lakini nikawa najiuliza kama sisaidiwi kitu chochote mbona anakuja kuhojiwa?
Umeona? Usijali, pesa zilikuwepo. Mimi nakumbuka mara ya mwisho tuliongea naye aliniambia shilingi ngapi, na nikamwambia hakikisha akishaenda kule akituliza akili akirudi hiyo hela ambayo ipo afanye biashara, na akasema atafanya hivyo. Kwa hiyo janja janja, uswahili mwingi, kujilizaliza sana ili aonekane na huruma, lakini mwisho wa siku kumbe ndo anakaa pale kwa maslahi yake binafsi. Na ndio maana hata Fadina hadi saizi analalamika, si ndio? Analalamika kimya kimya, anashindwa kumwambia.
Na Fadina ana mengi sana ya kuongea. Sema anaogopa akiongea pale mama anaweza kumfukuza na yeye ataenda kuishi wapi. Lakini kuna mambo mengi sana Fadina anayo.
Alafu nikwambie kitu.
Ananyamazia tu kimya.
Nikwambie kitu.
Sisi tunaotazama hapa, si ndio? Au na wale ambao wanatazama hapa Maximum TV ni watu ambao hatushindi na lolote. Sawa? Wameshakuja wagonjwa wenye magonjwa ya ajabu, tumepambana nao. Wamekuja watu wenye mazingira magumu, tumepambana nao. Wamekuja wanaologwa, wanaogeuzwa misukule, tumepambana nao na wanapona. Kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu watu wako wengi na kila mtu anakuombea dua pale. Kwa hiyo hauwezi kufeli kwa chochote. Huyo Fadina si tukiamua hata sasa hivi tukasema kwamba tunaongea na ndugu zangu wanaotazama sasa hivi, tumtengenezee mazingira yake akae na mwanae, tunaweza, ni kitu kidogo. Sema tumeliacha kwa sababu wale ni ndugu. Tumeacha swala lio la kifamilia. Lakini mimi ningeamua, ningeweza kabisa kumwambia yule mama atupe hela zote, kwa sababu hela za Fadina anajenga nyumbani kwao kijijini kwa mama yake, anajenga huku nyumba yake kaitengeneza, amefanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yake, kafungua duka, lile duka la Fadina sio la kwake.
Kafungua kote duka, saluni huko anauza madera, nguo za watoto.
Na zote ni za Fadina. Mara ya mwisho nilimwambia hivi, hii hela ambayo ipo nataka, nilikuwa nimekaa naye kwenye chumba cha saluni, unakumbuka siku hiyo? Wakati tumekaa ndani tuko mimi na yeye wawili. Nikamwambia hivi, hii hela ambayo ipo, sawa, nataka ufungue ofisi ya Fadina saluni, lakini pia na kile kibanda, kwa sababu nilisema hivi, unaonaje tutafute sehemu tumfungulie Fadina kijiofisi? Alisema kwamba kwa sababu kuna frame hapa mbili, basi tumfungulie tu hapa pale. Nikasema basi kwa sababu ni wanafamilia na tunaishi kwa pamoja, fungueni. Mkishafungua hakikisha ujue kabisa kwamba ni pesa ya Fadina ndio inafanya kazi. Yeye hana pesa yule mama wa kusema kwamba anaweza akaweka hela. Ana biashara gani?
Hana biashara yoyote.
Hizo pesa amezitolea wapi? Kufungua duka, duka la madela, kila kitu, vyote vile vya Fadina. Mimi nakifahamu hicho kitu, na mimi mwenyewe ndo nilimwambia, nimekaa naye kwenye chumba cha saluni, nikamwambia fungua saluni, tukawa tunapiga hadi hesabu hapa, tukipata dress sijui ngapi hapa, fanya hivi hapa hivi, tumepiga hesabu tuko wawili na pesa zilikuwa ziko mezani zaidi ya milioni 10. Sijui unanielewa? Zaidi ya milioni 10. Kapiga hesabu pale, kaambia hapa saluni itagharimu shilingi kadhaa, fanya. Akasema nitafanya nikishaenda hivi, nikirudi nitafanya. Lakini pia duka hako hii inagharimu shilingi ngapi? Akasema makadirio ni hivi. Tukawa tumepoint pale, nikamwambia fanya. Baada ya hapo nilivyoenda nimezunguka na watu wengineo, nimerudi nimekuta kweli kafanya. Kwa hiyo nikawa najua ni duka la Fadina, saluni ya Fadina. Lakini gharama zote zimeishia huko. Hata nyumba alivyokuwa anatengeneza anasema oh, watu wanaonitazama wamesema ni kwa sababu Fadina anauma miguu nitengeneze niweke marumaru hadi chooni. Kafanya, si ndio?
Ndio.
Kuna sehemu ina mchanga pale ndani.
Hapana.
Kuna sehemu ambapo ukuta umekaa ovyo. Si kila kitu kimetengenezwa kwa pesa za Fadina.
Ndio.
Sasa kwa hiyo iko hivyo. Lakini kiufupi ni kwamba wewe nenda kajiandae sasa hivi hapa. Tumuombe Mungu tutoke hapa salama, tufike Mwanza salama. Na hakika mpaka kesho jioni sitakuwa tuko Mwanza. Dar es Salaam tumeipumzika kidogo kwa sababu pia umekutana na mazingira magumu sana. Si ndio eh? Ehe, Mungu atubariki tufike salama. Watazamaji, sisi sasa tunakwenda kufunga safari sasa hivi hapa kwa ajili ya kuondoka moja kwa moja mpaka kufika Mwanza. Na hakika kwa sababu tunaanza safari usiku huu, tutapumzika Dodoma usiku huu. Tukishapumzika Dodoma, asubuhi yake tutakuwa kwenye matukio ya rais wetu kuendelea kumwaga na nini, tutashiriki pamoja na wananchi wa pale Dodoma. Baada ya hapo basi, wakati anapelekwa sasa Mwanza, na sisi tunafunga safari, tunaunga. Kwa hiyo tuna hakika mpaka asubuhi yake tutakuwa tuko Mwanza, tunafanya matukio yote, na baada ya hapo tunamchukua huyu tunampeleka nyumbani kwao. Hicho ndicho ambacho tutakuwa tumekifanya. Kwa hiyo tutafanya vitu viwili kwa mkupuo. Kwa hiyo tunakuwa kwenye matukio ya rais, lakini pia tutaenda kufanya matukio ya huyu hapa. Lakini pia usahau kwamba tutakuwa live, yani tutakuwa live. Kwa hiyo tukiwa tunamkabidhisha kwa wazazi wake saa 1 kamili asubuhi, basi ujue ni kipindi kinaruka muda huo huo. Hatutoleta ujanja ujanja, sio tumefanya kipindi sasa hivi kinaruka baadaye, hicho kitakuwa kipo live kabisa kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.